Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo tena na kusalimu katika jina la Yesu. Huyu ni Nabii Fire kutoka Kilimanjaro. Napenda kumtukuza Kristo kwa ajili ya siku ya leo, Alhamisi njema ya leo. Ni kipindi pendwa sana kinachoitwa Piga Kazi. Tafuta pesa, piga kazi. Nikutie moyo wewe ambaye sasa uko kazini au kwa mazingira ya kutafuta maisha, kutafuta hapa na pale. Sisi ni watumishi wa Mungu, kazi yetu ni kukuombea upate wepesi wa kuweza kufanikiwa kwa wepesi, na sisi tuko kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Tuko hapa kanisani tunakuombea. Tunakuombea ili mazingira yote ulioko, unaona uzito, unaona watu hawakuelewi, unaona watu hamna ile wepesi. Mungu akupe wepesi wa ajabu sana wakati huu ambapo una jiconnect na hii video na hii clips. Nikwambie katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 43 na mstari ule wa 46 mstari ule wa 3 inasema ya kwamba na Farao akauliza, kazi yenu ni nini? Akawauliza wale ndugu wa Yusufu walipofika Misri. Farao akawauliza, kazi yenu ni kazi gani? Wao wakasema, kazi yetu sisi ni wachungaji, tunachunga mifugo ya baba yetu. Oh, kumbe walikuwa wanauliza, yani mtu anakuuliza unafanya kazi gani? My friend, my sister, my daughter, my son, kama unataka kupata heshima, piga kazi. Acha kurembaremba hapo kazini, acha kujiona we ni keki. Fanya kazi, acha kuongea maneno mengi, acha umbea kazini, piga kazi, fanya kazi. Watu wanatambulika kwa kazi, watu unatambulika kwa kazi. Farao akawauliza, kazi yenu ni nini? Yona alipokuwa kule kwenye ile merikebu, merikebu ikaleta shida, alipokamatwa aliambiwa, wewe kazi yako ni nini? Akasema mimi ni mhubiri na nimetoroka wito wa Mungu. Akamwambia, ndio maana ghadhabu hii inakufa. Kazi ndiyo inakutambulisha wewe ni nani. Who are you? Who are you? Who are you? My sister, who are you? My son, who are you? Kama ni mhubiri, piga kazi. Kama ni muombaji, piga kazi. Kama ni muuza sokoni, piga kazi. Kama umeajiriwa kwenye duka, kwenye hardware, kwenye wherever you are, piga kazi mpaka watu pale wakushangae. Hatuhitaji maombi uombewe alafu unaenda kazini unasahau kwamba maombi after prayer sasa ni kupiga kazi. Piga kazi mwanangu, hapo hotelini piga kazi, hapo dukani piga kazi, hapo shambani unapalilia piga kazi, hapo wherever you are, kituo cha mafuta, hapo conductor wa daladala piga kazi. Kuna magari naona yanapiga kazi mpaka unasema this is, ningetamani huyu awe mshirika wa kanisa langu. Yaani kuna mtu anafanya kazi mpaka unasema huyu mbona asiwe mshirika? Huyu unakuta mshirika lazy, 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 lazy. Ni masaa ya kupiga kazi. Farao akauliza, kazi yenu ni nini? Wakasema sisi ni wachungaji wa mifugo ya baba yetu. My friend, it's time now to process your business. It's time now to process your career. Mtaji wako ukue. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ni asubuhi ya kupokea revival. Chochote unachokifanya kifanye kwa bidii. Piga kazi. Horapa sheke Mwebrania, piga kazi. Gideon, piga kazi. Silva, piga kazi. Dada Upako, piga kazi. Zaina, piga kazi. Karamtatu, piga kazi. Oh, karama shebrazia bagaya. Nasema piga kazi. Rasi, piga kazi. Nasema piga kazi. Hapo sheli ya Munuo Sanya Juu, ya Mosha, unapiga kazi vizuri. Ukienda kuweka gari mafuta pale unahudumiwa vizuri, unatamani tena uongeze nyingine. Piga kazi, piga kazi. Nataka watu wanajua wanapiga kazi na wanamtanguliza Mungu. Mtangulize Mungu na Mungu atakusaidia. Ni wakati wa kupiga kazi. Nini anachokwambia? Unaendesha biashara memoria. Wacha kuweka viredio na huku unasinzia. Zile redio haziuzi. Wewe ndio unabeba hiyo business. Mtu anakuja kwenye meza yako anachagua viatu mpaka ulize, jamani hii shilingi ngapi? Na unashangaa unasema Ametoka au amesinzia. We hiyo roho, alafu unadaiwa kikoba, alafu unarejewa marejesho, alafu unarudi nyumbani unamwambia mume biashara ni mbaya. We toa hiyo pepo itoke katika jina la Yesu. Piga kazi. Unamkuta mtu umemchukua unampeleka shambani, hata saa 4 haijafika ameshakimbilia kwenye kapu la uji. We piga kazi, piga kazi. Kazi ndiyo inakutambulisha. Kazi yoyote, mtu yoyote akiamua kufanya kazi yoyote, iwe ni kubrush viatu. Mimi niwahi kubrush viatu watu walioko pale Himo saa hii uniambie kama sijawahi kuwapigiaga watu viatu pale, na nimesoma na nimetoka university, chuo cha Biblia, na nikaja pale nikapiga viatu rangi. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nataka kuonyesha watu ninaweza kupiga kazi. Na nilipofungua na nikafungua kibanda cha nyanya, na nikapiga kazi mpaka watu wakasema pana, huyu anatakana awe na duka. Nikafungua maduka, duka 6, nikapiga kazi ndani ya maduka 6. Nimefungua Arusha, nimefungua Himo, nimefungua kwa hiyo ukiwa unataka kupiga kazi, yani Mungu anaangalia watu wanaopiga kazi, wana moyo wa kazi. Yesu alipokuwa anachagua mitume wake, na mimi sitaki mitume njaa, mitume mivivu. Mimi kwangu kijaga hapa, ndio maana nimezaa watoto wengi wa kiroho na sasa ni watumishi. Ninawapeleka na moto. Risasi ikitoka inatokaga na moto. Hii kombora ikitoka inaenda mtaa wa pili, inaenda na moto. Sasa hii kuna mtu anaitwa Silva yuko kule Himo, anawasha moto wa fire fire. Nimetuma kama kombora la moto. Ametoka hapa, amelala hapa madhabahuni. Yaani hapo unapiga kazi mwanangu. Ukitoka hapa umeiva. Hii si chuo, hapa ni zaidi ya chuo cha kwenda Bible study mahali. Unakuja, unaivishwa, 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 unatumwa na moto. Unapokuja ibada hapa, unakuja, unapigwa upako, unatumwa na moto. Risasi bila ijatoka na moto haiendi mahali. Na kuambia saa hii ni wakati wa kupiga kazi. Yesu alikuta watu wanafanya kazi ndo akawachagua. Alimkuta Petro yuko kazini anavua samaki ndo akamuita. Alimkuta Mathayo ni mtoza ushuru, yuko TRA kule, kama mfano TRA, anamtoa pale, anamweka kwenye kazi. Mungu anatoa mtu kwenye kazi, anamweka kwenye kazi. Na ndio maana Mungu anataka watu wanaopiga kazi. Wewe unayeniangalia saa hii, nakwambia kwa jina la Yesu, pokea roho ya revival. Piga kazi. Piga kazi. Kama Furaha, piga kazi. Kijana wa Furaha hardware anapiga kazi yule kijana. Piga kazi. Eliruma, piga kazi. Piga kazi. Kijana una bajaji hapo Lawate, Boma, piga kazi. Yani chakirika, yani tafuta hela. Maisha mazuri sio ya watu fulani, maisha mazuri ni yetu wote. Mavieti sio gari ya serikali, vieti tunaendesha sisi. Makosta, magari ya maana, naagiza gari. Piga kazi, acha kulaza akili. Acha kupaki akili. Unapaki akili mwanangu, uko kazini afu umepaki akili. Uko kazini una chati. Baada ya hii clips, weka simu mfukoni, piga kazi. Ni saa ya kazi. Na kuombea neema ya saa 3 hii. Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo akupe neema ya revival. Roho yako sasa iamke, uone nguvu mpya, upokee uamsho mpya. Mwambie Mungu, nipe nafasi ya pili. Niko tayari kufanya kazi pasi, nipo na, bila kusukumwa. Nipo tayari kufanya kazi kama sina akili zote. Nipo tayari kufanya kazi. Maneno machache, pesa nyingi, nguvu kubwa. Pokea hii neema Baba, katika jina la Yesu. Namwombea mtazamaji wangu, namwombea Ana kutoka pale Tabora. Namwombea neema ya Mungu, namwombea Clare, namwombea Zaina, namwombea Kana Matatu, namwombea wenye hardware pale, naombea watu wenye supermarket, naombea wafanya kazi saa hii wanaonitazama, naombea wote ambao saa hii Stella, na kuombea kwa jina la Yesu, na kuombea Ngomuo, na kuombea Stetgati, na kuombea Dokta kwa jina la Yesu, na kuombea popote pale ulipo, fanya kazi, Piga kazi, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe na wote wanaopokea. Dines, pokea neema. Eunice, pokea neema kwa jina la Yesu. Piga kazi, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe, afya ya Mungu iwe na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, naitwa Nabii Fire na kuombea. Niko kwenye haya maombi, mimi nafanya kazi ya kukuombea. Mjoli wa Bwana, mtumishi wa Bwana, Mungu awe pamoja na wewe, na hii neema iliyoko juu yangu ya kukufanikisha itembee na wewe. Shalom, pokea kwa mkono wa nabii Israeli waliokolewa, na kwa mkono wa nabii Israeli walihifadhiwa. Pokea kuhifadhiwa, pokea kuokolewa kwenye aina zote. Kila roho ilikuwa na kukatisha tamaa umeishinda kwa jina la Yesu Kristo, amen.